Kwanza ni nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutuzawadia zawadi ya uhai hadi kufika siku ya leo. Lakini kubwa ya kwanza, wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Lakini kubwa ambalo tunalizungumza mpaka sasa hivi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho ni revolution ya matokeo yale yaliyotokea Angola.
Kwa namna mlivyocheza mchezo wa kwanza na kesho mtakuwa mpo nyumbani, Watanzania wanataka kusikia neno kutoka kwenu wachezaji kwenye mchezo huu.
Neno letu kubwa ambalo tunaweza tukawapatia Watanzania lakini pia wana Mangush ni kwamba tuliachiwa usemi na mwalimu wetu kipenzi ambaye alipenda kusema it will be done if we play our part. So I think we know what to do tomorrow. So we will play our part and I think everything will be done. Sisi kupoteza kwa sababu tulitegemea kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini haikuwa bahati because tunaweza tukapanga kushinda, lakini mpira ni mchezo wa matokeo matatu. You lose, you win, either you draw. So tumepoteza, tumekubali na sasa tumerudi nyumbani, tupo tayari kwa mchezo wa marudiano na we promise kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tukisema kwamba morali yetu itaathirika kwa kile ambacho kimetokea, the good thing is mwalimu hayupo na sisi kwa sasa, lakini tunaamini kiroho yupo na sisi. Alivyotoka bado ana communicate na sisi na amekuwa akitupa hope, lakini luckily enough we have our coach, assistant coach, ni baba yetu, ni mwalimu wetu, so amekuwa akiishi na sisi vizuri mpaka kufikia wakati huu, na imani yale ambayo ameendelea kutuhasa kuelekea katika mchezo wa kesho tutafanyia kazi. So morali yetu bado ipo juu na tunaamini kwamba tomorrow will be a nice game. Kikubwa ni ushindi. Yani we don't have time to discuss about them kwa sababu tumecheza kwao, tumewaona jinsi walivyo. Kwa hiyo tumerudi kwenye kiwanja cha mazoezi, mwisho ilikuwa ni leo asubuhi pamoja na benchi yetu la ufundi. Kwa sisi hatukuwa na muda mwingi sana wa kudiscuss kwamba what they did because we saw them, na kilichofanyika ni kwamba tumecorrect kile tulichokosea na kesho wategemee makubwa kutoka kwetu. Ya, somo kubwa ambalo tumejifunza kutoka Angola, it's only commitment. So I think tomorrow we have to commit ourselves 100%. Nadhani if we do so, then nadhani matokeo yatakuwa mazuri.